Nafikiri leo itapendeza zaidi tukamwongelea mtu mmoja ambaye anaitwa Herve Ngola Bataringe, lakini watu wengi humfahamu kwa jina la Ferre Gola. Huyu mwamba bwana alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 1976. Namzungumzia baba mwenye miaka 44, Ferre Gola huyo. Jamaa alipenda muziki tangia utoto wake na aliimba kwaya kama walivyo wasanii wengine wakubwa, na akajiunga kwenye bendi za mtaani akiwa na rafiki yake Heritier Watanabe ambaye kwa sasa pia ni maarufu. Lakini nyota yake iling'aa alipoonekana na bwana Werrason. Werrason akavutiwa na sauti ya kijana huyu akamleta kwenye grupu la Wenge bwana. Wakati huo Wenge wana ukumbi wao mkubwa pale Kinshasa ukiitwa La Zamba de Playa. Ilikuwa ni kama bunge, wananchi wanakuwepo, kijana anapewa mikrofoni anaimba, wananchi ndio wanasema aingie kwenye grupu. Kwa hiyo Ferre Gola mwaka 95 akaruhusiwa rasmi kuingia kwenye grupu bana la Wenge Musica BCBG. Shida ni moja sasa, pale JB Mpiana anaimba sauti ya kwanza, Emelia Bwenga anaimba sauti ya kwanza, Ferre Gola naye anaimba sauti ya kwanza. Kwa hiyo dogo uwepo wake ni kuhatarisha maslahi ya wakubwa wake akiwemo presida, rais wa bendi bwana JB Mpiana. Aliwahi kunukuliwa Ferre Gola akisema JB Mpiana hakuwa akimpenda sana. Nafikiri sababu ni kwamba walikuwa wakigombea nafasi, wanacheza timu moja, wanacheza namba moja, akicheza mmoja mwingine lazima apumzike. Mwaka 97 kundi la Wenge Musica likaingia kwenye mgogoro, ikagawanyika Wenge mbili bwana. Wenge BCBG ikabaki na JB Mpiana, Werrason akaanzisha Wenge Maison Mere. Ferre Gola akasema ya nini nimfuate baba yangu aliyeniingiza kwenye muziki. Hapa bwana Ferre Gola ndio maarufu ulipoanzia bwana. Alitoa dongo moja la ajabu sana linaitwa Vita Imana. Hiyo ndiyo ilimfanya Ferre Gola atambulike kwenye ulimwengu wa muziki bwana. Hata show ile iliyokuwa maarufu zaidi ya Werrason mwaka 2002 inaitwa Double Zenith, Ferre Gola alikuwepo bwana. Kijana nyota ikaendelea kung'aa. Mwaka 2004 akaingia mzee Koffi Olomide, akawa anataka kutengeneza bendi kubwa, akamlaghai na kumnunua Ferre Gola kutoka kwa Werrason. Hakuwa Ferre Gola peke yake, Fally Ipupa wakati huo yuko juu, akamchukua mtu anaitwa Jipso, Pierre Montana Kamenga alikuwepo pale, Deo Brongo alikuwepo pale, akawa na kikosi imara sana kilichotoa albamu ya Monde Arabe na nini na nini. Lakini baadaye mwaka 2006 ikaonekana kwamba Fally anapendwa zaidi na Koffi kulikoni wengine. Hii ikapelekea Ferre Gola kuanza kujitegemea na kuwa solo artist bana. Hapa ndio uwezo wa mtoto ukaonekana. Aliachia mawe ya ajabu sana kama Sutra, hiyo Vita Imana, 100 kilos. Na sasa hivi bwana mdogo ameachia albamu tamu sana inaitwa Regarde Moi, yani nitambue mimi. Tunamtambua Ferre Gola kwa lipi? Jamaa ana sura ya upole sana, yani kabla hajaimba ukimwangalia sura yake unajua huyu ni mtu muungwana. Ndio maana watoto wa Kongo wakamuita mwana Nzambe, yani mtoto wa Mungu, lakini mwenyewe anapenda kujiita Le Padre. Maana yake askofu bwana. Aha, jamaa ana sauti tamu sana. Utawasikilizishia wasikilizaji wetu kazi moja inaitwa Tucheze. Aliimba na mwanadada kutoka Kenya, Victoria Kimani. Huyu jamaa huwa akoseagi bana, kila anapoingiza sauti ananyoosha kama rura. Umaarufu unakuja na changamoto. Jamaa yasemekana anajiinua na kujiona babu kubwa, lakini ukweli utabaki kwamba Ferre Gola anamiliki sauti ambayo watu wengine hawana bana. Kingine, jamaa ana maugomvi na mzee Koffi Olomide. Koffi Olomide anapenda watu wote wamwabudu, wamuone yeye ndio bwana mkubwa, na hata hivyo ndio bwana mkubwa wa muziki wa Kongo. Lakini kijana anasema yeye ana uwezo wa kuimba na Koffi hawezi kuimba, na amekuwa akiwatumia watu wenye uwezo, lakini Koffi mbona bado yuko kwenye game bana. Wanamhusisha pia na mambo ya ulozi, lakini ukweli ni kwamba katika kizazi cha tano vijana wawili wanaofanya vizuri ni Ferre Gola na Fally Ipupa. Wanalingana vitu vingi sana, hata kwenye mkwanja, hata kwenye maendeleo. Lakini jamaa ametengeneza kazi tamu inaitwa Regarde Moi. Mungu akipenda, akitufikisha salama wiki ijayo, tutaiongelea hiyo Regarde Moi. Kwa nini Ferre Gola amesema atambulike?